Sasa mtazamaji, na tuangalie katika sekta ya elimu ambapo Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi Profesa Joyce Ndalichako amevunja bodi ya tume ya vyuo vikuu nchini TCU na kuwasimamisha kazi watendaji wakuu wa tume hiyo kwa kutowajibika ipasavyo na kuisababishia serikali hasara ya mamilioni ya shilingi kwa kudahili wanafunzi wasio na sifa na kuwapatia mikopo.
Profesa Ndalichako ametangaza uamuzi huo mjini Dodoma katika mkutano wake na waandishi wa habari na kuongeza kusema kuwa hatua hiyo ya tume ya vyuo vikuu nchini TCU imeitia doa wizara yake. Tujiunge na mwandishi wetu Elisha Elia mwenye taarifa ifuatayo.
Sakata la wanafunzi wa chuo cha St. Joseph kampasi ya Arusha na Ruvuma lilianza miezi kadhaa iliyopita. Hatimaye likaingia bungeni ambapo mbunge wa Mafinga mjini Cosato Chumi alitoa maelezo binafsi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wanafunzi hao walioondolewa au waliokuwa disqualified walipata udahili moja au mosi. Programu hii ya 5 years integrated bachelor degree program ilithibitishwa na TCU. Pili, udahili wa wanafunzi hao ulithibitishwa na TCU. Tatu, miongoni mwao wapo waliopata mikopo. Orodha ya majina yao ili wapate mikopo iliwasilishwa kwa bodi ya mikopo na TCU. Je, katika hali hiyo ni haki kweli kuwaondoa wanafunzi hao kwa makosa kama yapo ambao si makosa yao?
Baada ya kutolewa kwa hoja hiyo, kwa mujibu wa Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi, Profesa Joyce Ndalichako,
Yaani huyu mtu hafai hata kwenda kwenye cheti cha ualimu ambayo ndio sifa ya chini. Sasa yeye kapeleka kwenye degree. Kwa hiyo labda pengine bodi kwa sababu yenyewe ndio ilihusika katika kuipitisha hii program, ndio maana naona labda vigumu kutengua maamuzi ambayo wamefanya. Mheshimiwa Rais anahangaika sana kutafuta fedha kwa ajili ya wanafunzi. Alafu sasa hapa tunakuwa na wanafunzi ambao hawana sifa. Kuna tofauti gani na watumishi hewa tunavyosema? Kwa sababu hawa ni kama wanafunzi hewa. Kwa hiyo hiyo bodi ya TCU nimeivunja, na mwenyekiti ambaye ni mamlaka yake ya uteuzi ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, muda wake ulikuwa umekwisha.
Kisha akatangaza uamuzi wa serikali juu ya watendaji wa TCU.
Napenda kutangaza kwamba nasimamisha kazi mara moja Profesa Yunus Mgaya ambaye ni katibu mtendaji wa Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania kwa kushindwa kutekeleza wajibu wake kwa sababu ambazo nimezieleza, na vile vile Dr. Savinus Maronga ambaye yeye ni mkurugenzi wa kutoa ithibati kwa vyuo, na watatu ni Birozi Kishweko ambaye huyu ni mkurugenzi wa udahili. Bwana Stanbul Kimbeko naye amesimamishwa. Aliyekuwa na kaimu nafasi hiyo alikuwa ni Bwana Stanbul Kimbeko, naye pia tunamsimamisha kazi.
Kufuatia hatua hiyo, nikamuuliza Waziri Ndalichako, sasa hali itakuwaje?
Tukuruhusu shughuli ziendelee. Nimemteua Profesa Eliuta Mwageni kukaimu nafasi ya katibu mtendaji wa Tume ya Vyuo Vikuu. Vile vile nimemteua Dr. Kokubelwa Katunzi Mole kukaimu nafasi ya ukurugenzi wa udahili na nyaraka.
Kisha akahitimisha kikao chake na wanahabari kwa kutuma salamu kwa wanaotafuna fedha kupitia wanafunzi hewa kwenye vyuo vya elimu ya juu.
Vita kali na wanafunzi hewa wanaotafuna mikopo kwenye elimu ya juu. Hawa wote tutawashughulikia na tutahakikisha kwamba hatua kali zinachukuliwa dhidi yao.
Nikiripoti kutoka Dodoma, mimi ni Elisha Elia wa TBC.